Hello, hamjambo, hamjambo tena. My name is Anthony Mwaikwasi and this is the Mwaikwasi Mic. In case you're here to subscribe, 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 subscribe. Today we are honored to have a guest, not an usual day guest, but a film guru, a man with many films to his name, both locally and abroad, a multi-award winning film producer. Who's the guest? He's none other than Daudi Anguka. Karibu bro.
Asante.
Good to see you bro.
Good to see you too, bro.
Kazi unaipiga kwa sana.
Ikikuja tunaipiga.
Kikuja unaichangamkia.
Eh,
Okay, for the few, we know you are just a film producer. Maybe I allow you to introduce yourself again in detail.
My name is Daudi Anguka. Daudi Anguka is a film producer based here in Mombasa, Kenya. I am the CEO of AR Film Production. Na kazi zetu ni kutengeneza local content. Yeah. International, locally.
Okay.
Yeah.
Apart from films, ama kazi ni filamu.
Daudi ni hustler tu apart from film. Yeah.
Okay, sawa. Nini na kumotivate sana ndugu yangu kusukuma film?
Ni kuweza kutell stories ambao zina relate na audience, stories ambazo community based stories ambazo unapata ni vitu zina happen in real life, na unapata audience wakitoka hapo kuna kitu wanaongelea kwa ajili kuna kitu ameona ambao kwa life yao imehappen ama imewa entertain kwa life. So ni kitu ambao kwangu kwa jambo kubwa sana kuona watu wameanza kuunderstand world ambao mi ndo nimetengeneza, ambao ni kubuild world wewe kama filmmaker. So hiyo ndo kipawa Mungu alinipatia. I started as an actor and now I'm a producer. Yeah.
Okay, so I'm interested in that journey. Unajua mtu anakuona leo umefika huku juu, Kalasha, nini Maisha Magic.
Journey yangu ni ndefu.
So you can just give us the journey.
Kielezea journey yangu naona itabidi tutoke hapa saa 12. Anyway, Daudi Anguka anatoka kwa family of 7.
Saa mbili. In highlights tu. Yeah.
Tuko 5 brothers, mom, dad, au ni 7. I am the second born in our family. Mi nilizaliwa Jomvu kwa She. Hapo kwa She tu hapo ndo mi nilizaliwa hapo msikitini. So life yangu yote niki grow up nimekuwa kwa She sana, nimecheza hapo.
Yeah.
Then baada ya hapo vitu hazikuwa vizuri sana na mom, not na mom, na dad. Tukaenda mahali kunaitwa Bondo, place Raila anatoka.
Siaya.
And I think hapo ndo nilianza kuona life ya mom na dad vitu zimechange. So mama alianza kuhustle kuuza samaki, baada hapo akaanza kuuza sambusa, na kwa hiyo world ya sambusa ndo si tuliingilia. Mimi nilianza kuuza sambusa nikiwa class 2.
Class 2.
Yeah, Bondo nikihawk sambusa class 2, 3 mpaka class 4. Then nikarudi tena Mombasa na mam mzee, cause alikuwa amerudi kuhustle. Nikarudi kusoma mahali kunaitwa Mikindani, tukiishi mahali kunaitwa Winouru hapo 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 Jomvu.
Oh, kwa hivyo life yote ni kwa Jomvu tu.
Jomvu na ndo life yangu yote hapo mimi nimekuwa.
Yeah.
Nikaishi Winouru. Then baada hapo tukatoka Winouru tukaenda staff. Staff hapo mamangu kaanza kuuza sambusa, half cake, mandazi. Nikarudi nikamaliza shule class 8, ambapo kwa sasa niende the secondary school.
Yeah.
Mama kuwa vizuri. So niliketi first term nyumbani, watu wanaenda shule, mimi nilikuwa tu mtaani because mama hakuwa na pesa ya kunipeleka next level ya education. Then second term akabahatika kupata pesa kiasi, akanipeleka Homa Bay.
Yeah.
Nikaenda kusoma mahali kunaitwa Gotrabwor.
Hey. Uko ndani kabisa.
Ile wajua kuna ile shule cause ni second term waweza ingia, so alinipeleka hapo.
Waweza ingia.
Na hapo nikafanya form 1 yangu, form 2, then I came back to Mombasa, bado Jomvu, nikasoma Kajembe High School.
Mombasa.
Na Kajembe High School hapo ndo nilianza kugundua talanta yangu ya acting nikiwa form 3, then form 4, na nikakuwa one of the best lead actors kwa drama tukitrain na watu wetu. Na baada hapo hii journey yangu ya Ya acting ndio ilianzia hapo, then nika grow kukuwa filmmaker, because baada hapo nilivyomaliza form 4 pia bado still mama kuwa na enough finances za kunipeleka to college or university. So what happened, ilikuwa tuna hustle na mama hapo Jomvu na supply half cake, ilikuwa tuna hustle naye hiyo mtaa. Then baada ya hapo kulitokezea call ya UNICEF, walikuwa wana support watu wenye talent, walikuwa wameanzisha Talent Academy Masinde Muliro. Na nashukuru Mungu hiyo siku wakati ilikuwa na nilikuwa narauka usiku sana, namchomea mam half cake, sambusa, yeye anakuja by saa 1 ana pick mpaka hizo time zake, mimi naenda kuhustle vitu zangu zingine. Nikakuwa selected, we were three of us kutoka Mombasa, four of us kutoka Mombasa, cause ilikuwa ni kila county.
Kila county watu kadhaa.
Yeah, so tukapelekwa Masinde Muliro, ilikuwa ni huko Kakamega.
Yeah.
So walikuwa na tutrain cause tulichukuliwa kama actors. Now they were training us vile tunaweza evolve from actors to film makers, because all of us wanted to be stars.
Movie star.
Mi nilikuwa nataka kuonekana kwa screen. Na hapo nakumbuka kuna mwalimu wetu mmoja kwa aitwa Mudaya Eric, na alitusaidia sana, nikaanza understand kuwa nina strength nyingine in terms of writing, I can direct. Okay, then mi si lazima ni act, wacha mi nianze ku create vitu behind the scenes.
Yeah.
Na hapo ndo ili motivate kuweza kusema okay, apart from this then it means I can create stories. Naweza chukua kamera nika create visuals ambazo zina tell a story. Na wakati hiyo nini hiyo project grant yake watu walikula ya UNICEF ikastop ghafla, nikarudi zangu Mombasa sasa kuhustle. Na hiyo time industry ya Mombasa ilikuwa ngumu sana,
Ngoja kidogo, ile time project inakatwa, mlikuwa mshamaliza ama bado?
hatujamaliza bado, hiyo ni katikati ya project, na tulikuwa na expectations kubwa kwa tunajua kutoka hapo kuna process wanawapeleka wanawatafutia kazi kwa different companies.
Oh. Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa ni fight ya kila mtu, because kila mtu anataka ku make it in life.
Life, yeah.
But ghafla tuambiwa grants ambazo za kutusupport zime excuse me. Ah, pole pole.
Okay.
Ghafla tuambiwa grants, funding za kutusupport watu wa Kenya washakula na project imestop.
Aha.
Now nini itafanyika? I have to come back to Mombasa, place mom na dad wako. Na hapo nilivyorudi sasa nikaanza kuulizia wapi naweza kulearn more kutengeneza sinema. Na hiyo time industry Mombasa ilikuwa tough vile iko tough saizi. Hakuna projects, hakuna mtu ya shoot, hakuna vitu zaendelea yani. Na kwa kazi ukifanya hakuna kulipwa, hakuna food, ni kuvolunteer tu.
Volunteering tu.
So nakumbuka hiyo time nilivolunteer one of the projects fair, time ya lunch kila mtu amepotea, na nilikuwa najiuliza, hey, hii ni kazi ambayo itakuja hata kufanya one time ninunue gari. But kwa ajili nilikuwa napenda, nilikuwa najua challenges hukuwa kwa kila business, na kuna mtu tu kuja na different idea na aka change the game.
The game, yeah.
Na nika hustle, nikaanza kushoot short films zangu mwenyewe nikipeleka festivals, ambayo ilikuwa kwanza ilikuwa White Doom, nikashoot ingine ambayo inaitwa Watamati, nikashoot Zilizala, na baada hapo nikaanza kushoot TV series zangu ambayo ya kwanza big ilikuwa ni Pete.
TV series. Pete.
Yeah.
Okay, I'm curious, your first film. Unajua kawaida mtu akifikiria film anaona pesa nyingi. So how was your first film experience like?
Sana sana. My budget for the first film was around 10,000. Because nakumbuka one of my friend anaitwa Alfred Sigo alinisupport sana, akona CBO yake pale Jomvu, amekuwa kwa hiyo world for a decade, na yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mpaka leo ya support vijana sana, na siwezi kosa kumpatia shukran Alfred Sigo kwa ajili ya alinishika mkono. Na kwa journey yako lazima kuna watu wanakushika mkono, huyu akuachilia, mwingine achukua, na hiyo ni journey ya life ambayo lazima mtu yote accept kwa hii dunia.
Yeah.
Na baada ya hapo tulishoot our first short film, ndio hiyo White Doom. Mimi ndo nilikuwa cameraman, script writer, mtu wa sound, yani nilikuwa kila kitu. Because hiyo time hauna crew, hauna crew, so Watu waweza kuwa nao pia understand cinema, so wewe ndo waelezea nini ya kufanya.
Full set.
And kitu ilishangaza, White Doom ilivyopeleka festival, Coast Film Festival, iliwin awards. Nilitoka na karibia 3 awards and ilikuwa first time, ilikuwa ni motivation big sana.
First time.
Nikasema each and every year kwa hii festival lazima itakuwa napeleka short film, na each and every short film kuna hii award nataka kuichukua.
Yeah.
Then nikajiuliza, Daudi, kwa hizi departments za film nini ambao nataka kumeja on? Nikasema cinematography. So in my next festival nilikuwa nataka kuwin award ya best cinematographer. So niliinvest kwa, nilifanya research about cinematography, nilifanya kila kitu about cinematography, idea zote. Then nilivyoinvest hapo, hiyo time nilipeleka hiyo movie yangu haikuwin award yote, but niliwin award moja tu, best cinematographer only.
Only.
And ilinimotivate, nikasema it means nikiweka focus hapa kwa cinematography naweza change industry. Na hiyo ndio ilinichange ya game, because nilikuwa najua nataka nini. I have to look for a good story. Story is king when it's come to film. But again, the technicalities za ku make sure story inakuwa live ni very important.
Yeah.
So nili invest sana kwa technicalities, na baada ya hapo ndo nikashoot Zilizala ambayo iliwin mpaka MVC ya Nigeria. Na kutoka hapo ilinipatia nguvu ya kusema sasa nataka pesa bwana. Nimekuwa nikifanya watu wakiona nguvu zangu, bidii yangu, but kumbuka kifinances nataka kuchange life ya family, vitu ziwe tofauti.
Your family, yeah.
So
So just to cut you short kabla uendelee, umeongelea kuhusu mambo na kuinvest ndugu yangu. But currently from the story, pockets were not good. So the investments and pockets, where investment yatoka wapi boss wangu?
I used to hustle cause baada ya kuinvest nikajua niko mzuri kwa hii cinematography, nilianza kuhustle, nilianza kufanyia watu kazi. I used to shoot projects za watu.
Oh, yeah.
Nikaandikwa kazi Antiboss, nilishoot Antiboss kama cameraman. Nashukuru Lucy Mwangi kwa hiyo opportunity. Nilijicreate mpaka nikawa one of the best cinematographer hapa Mombasa. Ukiulizia mtu ambaye shoot project yako, mtu kwa kwambia Daudi Anguka.
Yeah.
So hiyo ndo wave nilicreate hapa Mombasa. Na baada ya kucreate hiyo wave nikasema nini? Now nataka ni invest kwa my own company, because ilikuwa inafikia mahali huwezi tegemea kazi za watu, hujui lini itakuja. So nika create wave kwa my own company na ilinisaidia sana. Na kutoka hapo ndo nikaanza kufanya kazi zangu mimi mwenyewe.
So you talk about creating the wave. How?
Create wave ni ku make sure kuwa projects ambazo wafanya zitaweza kuinspire watu haje, zitaweza kufungua njia. 'Cause kumbuka kwa kila project ukifanya unataka i open doors kwa different ninio, kama for example ni distributors, kama example different market. Hiyo ndio kitu ya kwanza mtu wa business hufikiria, kazi yangu itajimarketaje, ni open other markets namna gani. Na kwa Mombasa wajua vile ni tricky sana kugrow as a filmmaker.
Yeah.
Mombasa ni mahali watu sometimes wanasahau kama kuna filmmakers, kwa ajili kila kitu iko Nairobi. So unapata ili watu understand kuwa kuna filmmakers Mombasa, lazima work times 10 ndio upate hizo opportunities ambazo ziko Nairobi. So unapata kila siku na hustle, unatafuta ma deals, watu kuamini kuwa unaweza fanya pia lazima uprove.
Improve, yeah.
Na utaprove na nini?
Portfolio.
Each and every project unafanya ndio portfolio yako. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio tunasema generally ndio pitch deck yako, because hiyo ndio itaonyesha profile ya kazi ambayo umefanya as a filmmaker.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Kawaida ukiangalia a lot of filmmakers and writers, zile stories zao zenye huwa wanaandika ama kuproduce huwa zinaendana na maisha yao. Like Tyler Perry ashai confess akasema film zake zote zina resonate na yeye. So is it the same case with you?
For me si hivyo per se. Mi huangalia general kitu ambayo kwa community watu wangetaka kuona, kitu ambayo inaweza wa entertain. Some stories pia zina reflect vitu ambazo nimepitia. So saa zingine naiba idea zangu kidogo vitu nimepitia, but the bigger percentage, 80% of my stories ni vitu ambazo nimezi experience kwa watu tofauti.
Yeah.
Because ukipata Mvera, Mvera hii story ilinikujia wakati kuna time nilikuwa naenda kuprint, kuna jamaa kwa tuprintia vitu hapa town. Then nikaona mtu amevalishwa koti kubwa, nikamuuliza huyu jamaa koti kubwa amevaa ni ya nini? Kumbe ni koti za kukodisha. Huyu jamaa itafuta kazi ya askari huko wapi?
Uarabuni.
Huko Dubai, huko Qatar. Nikamwambia, oh, ndo maana amevaa ile koti. Yeah, because hawana pesa hiyo koti, so lazima wahaya. So kuna mtu tu wa kuhaya, then baada hapo kuna agent tu wa kupeleka. So hiyo process ilikuwa interested kuweza kugundua watu wanapelekwaje. Then baada ya hapo nikaona one of jirani yetu mmoja ambaye aliacha familia yake yote akaamua kwenda kutafuta kazi huko na hajairudi mpaka leo. So unajaribu kuangalia ile family right now ina struggle aje without mom, na wakijua mama ako alive, unajua mama akifariki ni kitu kingine tofauti.
Yeah.
So hizo ni vitu zilichangia nyingi kuweza kucreate Mvera, na ndio maana nilicreate Mvera in a different angle za stories, but ni kitu ambayo ina relate 100% na Coast.
Na Coast. Okay, so that was the inspiration from Mvera. Picking your other series, let's start with kama Pete na Sanura, the two, and then I proceed to another question about Mvera and the inspirations behind those projects.
Yeah. With Pete, Pete it was about an island. Ni life yangu yote nimezaliwa Coast, Coast ni island. I wanted something unique ambayo ita relate na culture ya environment yetu. So nikasema kila mtu yongelea islands hapa Mombasa, so nadhani hiyo ita connect vizuri sana, na ndio maana nikaweka Pete. Environment yake ilikuwa kwa island, nikaishoot huko na ilinipatia njia ya kuweza kulearn culture tofauti kule Funzi Island, na hiyo ndio ilikuwa inspiration yangu moja kubwa, kitu ambayo ni environment ambayo iko na culture yake, ambayo una fuse your own stories na kubuild hiyo culture zaidi.
Zaidi. For Sanura?
Sanura pia ukiangalia Lamu iko unique sana and bado hatuja tell more stories hapo Lamu.
Yeah.
So wakati nilienda Lamu, culture and everything na stories zangu ukiangalia zina form culture. Ukiangalia government yangu ni wazee baraza, iko na wakina baraza sana. Hiyo ndio ilikuwa style yangu ya stories.
So, yeah.
Na wakati nilisema Sanura alikuwa nataka ku create culture ambayo watu wamezoea ni culture zamani, but ni vitu ambazo zinaendelea kwa huyu msichana ambao amezungukwa na hii environment ambayo imemfungia kwa hii island. So Sanura ilikuwa hivyo. Pete ilikuwa ni a political story, two brothers wanafightia power.
Yeah.
Sanura ilikuwa ni msichana ambaye anataka kujiondoa kwa environment ambayo imemfunga. So unapata hizo vitu zote ni culture pia ime surround. Because hata ukiangalia world yetu ya politics, culture ya sahii, culture imaanishi ni vitu vya zamani. Saizi as we speak we have our own culture as the Gen Zs, millennials, kuna culture ambayo saizi tuna drive nayo life yetu.
Yeah.
So hiyo ndo kitu ilini inspire mimi kuweza kucreate hizo stories mbili.
Wow. Ah, that's a good story. But your first major TV series was Pete.
Yeah.
So how about unajua kawaida ukitengeneza film sisi tumezoea utakata reels utaziweka TikTok alafu weke YouTube bas. But you dared to reach the sky ukapenya mpaka Maisha Magic. So briefly kidogo kuhusu Pete.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi because Pete tulitengeza pilot episode ikaketi around one year kabla ikubaliwe, bado alikubali. Ili change life ya watu wengi, mimi mwenyewe ili change life yangu. Ili create brand ya Daudi Anguka ambao mpaka sasa hizi watu wanajua Daudi Anguka is one of the best filmmakers here in Kenya. And twashukuru Mungu, kuna vitu waga za kuja na zinakushika mkono na zinakujengea life, na Pete it is one of them. Ilinitengezea life big time. Yeah.
Pengine funding, unajua mtu atakuuliza
Funding ilinunuliwa na DSTV.
unajua kabla hujanunua si kuna pilot kila kitu. Pesa ilitoka wapi bosi wangu?
Okay.
Kwa sababu sasa
Umesema lazima unichokore mpaka huko mwisho. Nakumbuka nitaka kushoot pilot ya Pete kwa sina hata shilingi. Nilikuwa nategemea kupata maybe executive ataweza ni sponsor ni shoot. Idea nishaandika, kila kitu iko standby, cast wako ready, sikuwa na funding.
And kuna time mpaka nilijaribu, kuna one of the guys kwenda kunisponsor, friend yake akamwambia, "Ah, hizo vitu bwana, dini yetu hairuhusu." Na hiyo time jamaa kwa accept kunipatia 100,000. For me 100,000 kwa imenitosha kushoot for 3 days.
Yeah.
So jamaa alivyosema, alivyomwambia hivyo, ikabidi ni stop kushoot. Now wakati na hustle, kuna one of my friend nilikutana naye anaitwa Mwachuo. Nikamwelezea idea yangu, nikamwambia vile nataka nisaidie, technicalities ndio imebakia, kama na equipment na nataka direct. Akakubali because mimi ndio naenda kushoot. Mwachuo from Nairobi, tukachukua my equipments, kila kitu, tukaenda Funzi Island. Hiyo time tumeenda Funzi Island, kulikuwa ni msitu sana, kulikuwa na wadudu. Nadhani hiyo siku kila mtu alitoka hapo kama kuna ugonjwa ya skin, mwili yetu ilikuwa imefura.
Yeah.
But nilienda kusema kuwa nataka kutengeneza project ambayo ita change life za watu, si yangu tu. Na wakati nilishoot hiyo pilot, nilishoot na nguvu nyingi sana. Na baada ya hapo tulivyomaliza kuishoot, niliombea tu, yani Mungu aifungulie njia, because tuling'ang'ana sana. And namshukuru sana Mwachuo because nimekwambia kwa kila journey yako kuna watu wanakushika mkono.
Mkono, yeah.
Na Pete ikawa one of the biggest series. Ikachukuliwa after one year na tukaendelea kushoot. Haikuwa rahisi uketi kwa island. Kumbuka kule island ilikuwa hakuna stima huko island, hakuna market, tuko katikati ya msitu na tumezungukwa na bahari. Ilikuwa ni place nyingine noma sana, but tuli make sure tumetengeza stories yetu.
So mlikuwa mwoperate vipi, boss?
Haikuwa rahisi, kwa tunatoka tunaenda tunachukua vitu nje, tunaingia kwa island. Nilitafuta mahali watu watalala. Nilikuwa baba yani generally, kitu yote ki happen. Najua ile ni place ambapo kulikuwa na culture. Kuna time hata watu kwa wasanii wangu kwa wanashtuka akisema mna mashetani usiku, watu wanaamka na kelele. But kumbuka mimi nilikuwa tu ni boss, ilikuwa sijui kufight na spirits za mashetani. Kitu kwa na believe tukishaomba hizo vitu hazitarudi tena. So ilitokezea kama mara mbili hivi usiku tu, kama masaa 8, saa 7 usiku.
Usiku ama mkiwa kwa set tayari?
Watu wakipiga kwanza ilikuwa tulikuwa na kama domes za wanaume, za wasichana.
Yeah.
Sana sana ilikuwa tokezea wasichana. So nakumbuka kama hiyo siku wameniamsha saa 8 usiku, wasichana wanasemekana wamepagawa. Si unajua vile iga inasemekana.
Timu nzima. Ah.
As a boss, kumbuka you have to find solution ya any challenge because wana believe you are the owner of the project, you are their boss.
Yeah.
But kuna sometimes challenge zingine hauna solution. So nilivyoenda hapo, by the way they were shouting, kulikuwa ni makelele kila mahali. Walivyoniona kaanza nikujia, and pia mimi sikuwa na solution, mimi pia ilibidi nikimbie because boss saizi pigana na shetani, sijaiona shetani, so sikujua by the way vile naweza tackle. Nilikimbia, na tulivyokimbia hapo nikamwambia watu walale, kesho tujaribu kuomba, tuangalie jinsi ya kusolve hizo matters za zinasumbua watu wetu, but hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Kwa hivyo sasa mlipokimbia hakukulalika tena ama how was that?
Kila mtu, kuna Muslims walianza kuna vile wanaombea hizo vitu, walianza kuomba. You know me, I'm a Christian.
Yeah.
So pia sisi tulianza kuomba. Kumbuka vitu ambazo zinaenda na religion, kama una wisdom unaweza kushindwa kuninio kusolve vitu.
Yeah.
So ilibidi nitumie wisdom kubwa sana. Kama hivyo kungekuwa na challenge kubwa sana. Yeah.
Okay, so coming now to Mvera, the latest project. I'm interested to know inspiration. Maana ndo yenye naweza sema apart from Pete. Maana Sanura ilichukua pesa ya Pete, but Mvera went overboard mpaka Netflix.
Mvera ilikuwa nitakutengeneza tu idea ya modern Mekatilili.
Yeah.
First kwa nitakushoot story ya Mekatilili, which was very expensive. Ingeni cost more than 20 to 30 million. Then nikasema I don't have, sina hiyo budget. I don't have budgets for around 20 to 30 million ya kushoot just a feature film. So what should I do? I asked myself. Then the answer was, apart from story ya Mekatilili, there are modern Mekatililis. So nitengeze story ya modern Mekatilili, na hapo ndo nilikuja na idea ya Mvera. Na kwa hii community challenges ni nini? Vitu ambazo zina affect Coast Region.
Yeah.
Nikazichukua nikaunganisha. Nadhani unajua kila mtu saizi aim yake ni kuenda abroad kufanya kazi. And Ile the same same challenge ikakwambia family niliona ambayo aliacha, mama aliacha familia yake yote na mpaka leo hajarudi. So kuna vitu vingi ambazo kwa ajili ya poverty, umeelewa, kwa ajili ya leadership, kwa ajili pia environment imelead kwa challenges kwa society yetu.
Yeah.
Na ndo hapo nikamchukua msichana mmoja kwa hii community ambaye alienda kumtafuta mamake na kujua kuwa si mamake tu, kumbe kuna organ trafficking ambayo inafanyika kwa hii community through huyu leader ambao anamwamini anasaidia watu for the last 10 to 15 years, na mpaka leo kumbe huyu jamaa yafanya Photoshop ya famili zao kuwatumia picha wakidhani wako bado abroad, kumbe watu walishakufa. Na hii family nikaichukua nikaiweka kwa environment ambayo imejificha kwa msitu, na hapo ndo nikatengeza project yangu.
Oh, so ni Photoshop tu lakini watu walishatolewa viungo.
Walishafariki wote, walishauzwa.
So ilikutake time gani labda?
Kuandika story ilinichukua 2 to 3 years, kuishoot ilinichukua one month because it was a very expensive project, so ilibidi ni shoot haraka haraka, kama hivyo ingeni cost a lot of money, na nikang'ang'ana nikaweza kuimaliza na waona iliweza kunipatia so many awards, nikakuwa selected to represent Kenya for Oscars. Nilienda Europe, nilienda South Africa, na mpaka leo Mvera iko Netflix, imetupatia jina kubwa.
Yeah.
Ilikuwa number 2 South Africa watched ninio on Netflix, number 3 Nigeria, number 1 Kenya. So kila nikitembea mtu aga niambia, "Mazee, hiyo story tuna relate nayo bwana, hiyo story ni kali."
Yeah.
So niligundua the power of a film wakati umecreate tu story ambayo ina relate na watu.
Na watu. Yeah. You talked about expensive projects. By expensive ni how much? The figures.
Mvera, it costed me 8 million.
8 million shillings.
8.1, 8.2, yes. And hiyo ilikuwa ni budget ya chini sana. So ilibidi mi mwenyewe ndo nifanye vitu vingi, kama hivyo ingeenda ingenitia hasara. Saizi ungesikia Daudi amefunga AR.
FGR, yeah.
Lakini hiyo advantage ya kuwa filmmaker ni ukifungua ofisi bado waweza chukua kamera ukashoot nje, because kazi zetu nyingi zinafanyika kwa environment, si kwa ofisi. So niling'ang'ana nayo na Mungu alinisaidia tukaweza kuiuza.
So 8 yote ukatumbukiza ama you pull strings?
No, ya kwanza nilikuwa na yangu kidogo, then nikachukua loan, ilikuwa ni hapa na hapa, then na kumaliza loan.
So how's the ROI? They say rate of return in investment.
Yeah. Return investment ni kama nyumba, ukifanya feature film ni pole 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 pole, inaweza kuchukua even 5 years we kuregesha back your investment.
Yeah.
So mpaka saizi haijaregesha investment yangu per se, but imeregesha pesa ambayo tulitumia. So bado tunangojea angalau hata tupate profit, mpaka saizi hatujapata. Ndio maana nakwambia kutengeza feature film kama kujenga nyumba, unatumia pesa nyingi, alafu unaketi miaka mingi ukingoja mpaka uregeshe return zako.
Uregeshe return zako sasa.
Yeah.
Na procedure. Unajua kwa hizi zingine, kwa mfano kama Mnet ni hizi Maisha Magic, utaona wamesema call out, wanataka series ama nini. Netflix sio kunaenda vipi boss?
Netflix ni distributors watakutafuta. Mimi nilifanya kutafutwa na karibia 5 distributors baada ya kuona project imeboom. Yeah, so wewe ufanya tu kazi nzuri utatafutwa. Market your project. Haujui nani ya watch social media yako, haujui nani ya kuangalia. So wakati wafanya kazi yako leo hii unani interview, hujui nani ya kuangalia.
Yes.
Make sure umeisukuma kwa kila platform, kwa watu wote, contacts zako. Kwanza ukianza, aga usijali nani, tumia kila mtu a watch.
Misukuma.
And hiyo ni kitu ambayo za kufungulia njia mali mtu akutarajia. Kuweza kuwa mtu atafuta tu mtu wa ku NGO, atafuta mtu wa kufanya tu podcast maybe all over Africa, and maybe you are the one ambaye enda kuchaguliwa.
Yeah.
So ambua market project yako kama ambaye umelipwa ama wataka kujilipa millions of money or billions of money. So fanya market vile inawezekana. Hiyo ndio mimi ilinisaidia. Nilikuwa nasukuma kwa kila mtu. Upende usipende, you must know what I'm doing.
Lazima uione.
Umechukua contact yangu ukijua Daudi, lazima ujue pia na kazi yangu. Hiyo ndio strategy.
So publicity is key.
Visibility.
Yeah. Oh, visibility, not just publicity.
It is the same. Publicity and visibility are the same thing. So you have to connect the two.
Oh yeah.
So if you are not a film producer, ungekuwa fanya nini, bosi wangu?
Mimi saizi ningekuwa safari rally driver.
Yeah. Two different worlds apart.
Two different world apart.
Yeah.
Napenda kudrive sana. Aga najiambia kama singekuwa filmmaker, kitu gani ingine ningefanya? Nadhani ningekuwa safari rally driver. Maybe ungeniona from hizo competition za safari rally hapo, Daudi anguka.
Daudi anguka, Daudi anguka, you can see.
Ameanguka na gari.
Ah, ingetrend sana hiyo, boss.
Inge trend, una drive unaanguka na unaamka tena.
So what has been your most proud moment as a film producer?
Seeing my project on TV na audience wameipenda. The first time project yangu ya Mvera ilienda on air ilikuwa the achievement kubwa sana kwa life yangu. Yeah.
So how was that? Uko mahali umekaa.
Nilikuwa kwa nyumba then sikulala nikingoja kuona reactions za watu, feedback ya watu from audience na bosses wangu, na the feedback was good na ilinicreatea jina mpaka saizi
Oh, that was your most proud moment as a film producer.
sana sana sana, cause mabosi wangu Margaret Matho and Jackie Anyanzwa walinishika mkono sana, walinishika, nililearn vitu vingi sana cause nikifanya Pete nilikuwa 24 years.
24.
Yeah. And imagine kwa hiyo miaka umepewa kazi na watu na ni kazi ambao una lead watoi, wazee, wamama na vijana. So hapo lazima uwe na wisdom kubwa. Hivi hivi hautaweza kufanya kazi, emotions zitaku drain hapo mpaka wachane na job. And wali believe kwangu at a younger age, na ndio maana mpaka leo mi husema asante sana Margaret Matho. Margaret Matho ndo head of channel Maisha Magic Plus and Jackie Anywanzwa ndo alikuwa CE wa hiyo project yangu, commissioning editor, and walinijenga mpaka saizi Daudi yuko mali yuko.
Yeah. So we have talked about your most proud moment as a film producer. What about your most difficult moment? Wakati uliona hapa mambo imefika mwisho, Chinua Achebe anasema the center could no longer hold.
Yeah, kuna time challenges zinakuwa nyingi. Kwanza when you are producing a project na uko na watu wengi hivyo on set, eh? Nakumbuka kwa twalala hapo hapo, tulikuwa mbali huko kwa island. Kuna place ilikuwa ina kudrain mpaka unaona mazee imefika mwisho, kuna vitu mimi sitaweza fanya. Nakumbuka kulead tu watu si kitu rahisi.
Pardon ku?
Kulead tu watu, hiyo leadership ya kuweza kumaintain watu more than 50 to 60 people uko nao kila siku, kama familia ya watu wawili watatu yashinda watu, uko na watu around 60 people wanakutegemea kila kitu, so haikuwa rahisi.
Kulid, yeah.
Kuna saa zingine kwa unaona cast wamegeuka, watu wataka kufanya project, kuna watu tu wanakuja na sabotage project. Inafikia mahali wasema wataka kucancel hii project uangalie kazi zingine, but again unagundua mazee, unaishi na binadamu, binadamu kila siku, kila mtu, hakuna mtu furahia kitu ya mtu. I think tuko na inaitwa kinyongo, saa zingine unafaa tu accept na ni binadamu tu wote. Saa zingine tufurahia kitu ya mtu, akikwambia mimi nime hii achievement, muombe tu Mungu aendelee na life yake. Saa zingine I think tunaweka mambo mengi kuona kuwa sisi ndo the best kuliko mwingine, but kumbuka kila mtu pia kuna vision zake na kuna family yake ambayo ataka ipush to the next level, but binadamu kila mtu itakuwa mbele. And I think kuwa being a boss at a younger age ilikuwa ina challenge watu wengi sana. Saa zingine unapata mtu akija kusikia huyu ndo boss, ili afollow instructions zako vizuri, kambe kuna challenge ya mtu kufollow tu mtu ambaye yuko myang, unaona kambe, mbona huyu jamaa, mimi niko 40 years, mimi ndio nilikuwa faa nifanye kazi kama hii, huyu jamaa yuko 26, yuko 27.
Ba mdogo huyu.
And I think hiyo ndio challenge kubwa nimewahi kuface as a leader and as a boss, because unapata project na uko unapaka wazee na kila mtu yakuja na attitude yake. Baada ya kugundua wewe ndo boss, anakuona kama kijana mdogo, but Mungu yapatia kila mtu kazi na sababu. Mungu yajua Daudi atamanage, that's why amenipatia hiyo kazi. Na hata challenges zikitokezea kwa kazi, Mungu yajua sababu ni gani. Sometimes we force things na kusema mbona mbona, but kila kitu ina sababu yake. Maybe Mungu akupatia enough time ya kujiprepare for that project. Kuna vile ingekuwa affect ama kuna vile ungeharibu kazi zaidi.
And mi husema challenges will come na purpose. So ni kitu nimelearn kwa world yangu mpaka saizi. Mtu kusikia tu Daudi ataka kuwa, for example, MP, kijana mdogo ataka nini huyo? Daudi, for example, yataka Daudi ndiyo boss wa hii project. Akija kuangalia, Daudi anguka kwa jina inaketi kubwa, mbona kijana mdogo hivi? So you, being a boss, kwa hiyo miaka zangu nikiwa kijana pia nililearn ni challenge sana ambao watu wengi wanakuja na attitude zao tofauti za kuweza watu wanataka uwe boss ukiwa mzee.
Yeah.
Hiyo ni culture ambayo Africans tumekuwa nayo ambayo ni mbaya sana.
Si ukiwa kijana.
Mi na believe saizi kuna mtu wa 18 years aweza kuwa my boss na you have to follow instructions na leadership yake.
Yeah.
Hiyo ndio challenge tumekuwa nayo as Africans.
Okay, so you talked about sabotaging. Taking on the same line of sabotaging, ukikaa na msanii ama producer atakwambia, "Hey, boss, mimi unaniona hivi, kuna projects zimelala, nilianza ikafika mahali nikaachana nazo." So do you have projects ambazo pengine ulianza zikafika mahali ukadrop?
Nashukuru Mungu kwa life yangu as a filmmaker, hata iwe nimekosa pesa kabisa, kuna kazi yangu ishaharibikia katikati, and kwa ajili yaga nimejipanga, 'cause kwa kazi yote, cha nikwambie, place kuna watu more than two, kuna mtu mmoja atakusabotage kazi ya mtu mwingine.
Yeah.
Creatives kwa kinao si kitu rahisi. I'm a creative also. I know how difficult it is to work with me kama sina the right, una the right channels za kudeal na mimi. So imagine hapa nina vichwa za watu karibia 100 people.
Siku rahisi.
Watu wanakuja na attitude tofauti. Umeemploy mtu na mtu bado anataka kuharibu hiyo kazi umempatia. Na ana kazi nyingine, ndio ujue vile watu sometimes binadamu kudeal nao ni ngumu.
Yeah.
Now ni wewe sasa kujua vile una deal nao. Sasa hapo haitaki nguvu, inataka ujanja. Binadamu kudeal naye ni ujanja. Ukishajua mtu ni mwizi, saa zingine jifanye mwizi ndio umshike. Ukianza kumuonyesha wewe ni polisi, utamshika huyo mtu. Hiyo ndio vile dunia iko.
Okay, sawa. Pengine unajua film project ikianza, kwa mfano mimi nimefanya drama nyingi. Kuna wakati mpaka ushie kuja kutuona pale TUM. Wewe unajua kwa mfano huyu character ndo anasukuma hii ama huyu crew ndo anashikilia hapa vizuri, but things happen along the way. Kama nakumbuka ukifanya Pete nani akatuacha, Mzee Msiri akasonga.
Msiri, msiri.
Ukifanya Sanura kuna yule mzee alikuwa pale kwa lile baraza. So adjustings, how do the adjustments occur? Kwa sababu utapata pengine mtu amekufa, but maybe mlikuwa mme pre-record zingine yuko.
Yeah, so kuna kitu ambao lazima uunderstand kuwa film is the same as life. You create a story, people die in story, na kuna watu wanakufa kwa real life.
Yeah.
So anything can happen. But waga tuishi tukisema kuna mtu atafariki, hatujui. Hata saa hizi place tuko hapa hatujui nani atakufa kesho. But tunaishi tukiomba Mungu tu atupatie uhai na tusaidie kwa kazi zetu.
Yeah.
So kuna vitu zikitokezea lazima uwe fast ku adjust. Inaweza kuwa vile vile umesema msha record scenes zingine za mbele, itabidi uende hasara tu. You have to come back, delete all those scenes, find a character ambaye atapick place ambayo I feel story itaweza kupick nayo. Na hizo imenihappenia kwa set wakati mzee Msiri, mzee wetu kwa tumpenda sana, na ni mzee ambaye alikuwa very disciplined, na hiyo character ilikuwa tu yake.
Yeah.
Na alijenga hiyo character, ilikuwa ni character ambayo kila mtu kwa fall in love nayo, because ni mzee ambaye kwa kuja na wisdom, ku bring solution to the community. Ni mzee kwa tumeweka ndio yongea na the spirit ya Funzi Island, ndakuwa na guide. Yani yeye ndiye alikuwa prime minister tuseme, not president, prime.
Compass.
Yeah, so challenges kama hizo zitokezea, kuna zingine zinatokezea tu character yuko in discipline na yeye ndo main character, hizo affect project big time. Unapata saa zingine yeye ndo lead character but indiscipline yake imefanya kazi haisongi, so unachukua tu watu wengine heavy na zafanyika, cause unapata character anaanza tu mtu ana misbehave tu, apatikani on set, akuji on time. Umeelewa? Wakati akuji on time, kumbuka kuna pesa unatumia. Kumbuka wakati wa shoot hizi kazi zetu kuna deliverables ya for deliver on time. Usipo deliver on time you will not be paid.
Yeah.
Kuna tu challenges huku na huko.
Yeah.
Okay, so your biggest financial loss yenye unaweza sema stemming from those challenges, ile shot ilikupiga tu hivi ukasema hapa nako.
Kwa project shanipiga shot nyingi, more than 5 6 million wapata loss kwa project, no one understand that. Lazima uifight kama wewe. So hizo ni vitu waga ziko na unajitafuta as a man,
Sasa ukipoteza hiyo 5 to 6 million, boss wangu, na kuna crew hapo inataka kulipwa.
unabidi utafute, utachukua hata loan. Deficit, kumbuka negative ni yako, profit na mshahara za watu ni za watu. Once you are a boss, all the challenges una handle as a boss, na hizo zimenapenia, si kwa project moja.
So piga hasara, lakini inabidi unachukua mkopo usort ndo wewe ubaki ukiumia.
Una sort, unadaiwa wewe, hujui utatoa wapi, but lazima ung'ang'ane, utafute deal zingine, Mungu afungue na unaishi.
Okay, sir. As we wrap up this ndo niende kwa next convo. Just a random question. Ushaiba idea mtu, boss?
Sijaiibia idea mtu. Idea zangu nyingi aga mi kwanza idea zangu nyingi nazicreate mi mwenyewe, then unapata na share na watu ambao ni team, a pool of team, a pool of writers, then tunaibuild.
So all ideas by your own.
By Daudi. Ndio maana unaona created by.
Bye. Oh.
Ukiona project imeandika created by, it is my idea. Yeah, full force idea.
Full force idea. Okay. Kuna wakati unajua mimi wanafuatilia mambo ya online sana. Kuna wakati, I think it was sometime last year, I think during the Ramadan period, ulikuwa unapiga ground sana Jomvu, mpaka watu wakaanza kusema, "Ah, Daudi yeye na Badi 2027 watakuwa na nini sana, watakuwa wanashindana sana." And then kidogo nikaona sahii kama ground umepungua kidogo, alafu juzi kuna ile shida ikatokezea pale, but nilikuona pia ulienda huko kwa family kupeana. So naona kama sahii wave inakuja kwa siasa. Nikiangalia pia juzi tulikuwa tukiongea, ukaniambia uko Bondo, umeenda zile issue za baba, so tutarajie siasa ama mambo namna gani?
I've been a leader all my life and leadership is in me.
Yeah.
Na community work nimekuwa nikifanya since day one Mungu alivyoanza nisaidia. Nimekuwa hata kule Kwale nikienda kwa community, kile kidogo niko nacho naregesha back. Ni kitu napenda kufanya, na ukiangalia kwa history yangu Jomvu, nimekuambia Jomvu mimi nimeishi Owino Uhuru. Jomvu mimi nimeishi kwa Sheikh, Jomvu mimi nimeishi staff. So Jomvu imekuwa nyumbani, na ndio maana unapata baada ya huko, baada nilitoka Funzi Island nikarejea back nyumbani. And watu huona most of the time ukienda kusaidia community waga wana expectation kuna kitu utataka. Kama kuna kitu nataka nitasema kama Daudi Anguka. Ndio maana nimekuambia I'm a leader. If for example nataka kuwa MP na ni time ya kuwa MP, nitaenda kwa community na kama watani accept nitaenda nitakuwa leader hiyo community. And hizi vitu ni vitu ambazo zina kudrive, ni force ambayo inakudrive wewe mwenyewe, na lazima uwe na purpose, cause leadership si kuwa kwa gari, umeelewa?
Yeah.
Ufunguliwe mlango ushuke, no. Hiyo sasa ni power, unatumia power vibaya. Power ni wakati ambao unaweza pata opportunity ya kugonga mahali, kubisha na uweze kusaidia watu wako. Inaweza kuwa ni mmoja, wawili, au 10 ama 100, but ni places ambao unaweza enda na ucreate environment ambao watu wako wanaweza pata opportunities. So unapata hizo ndo vitu mbili aga mi uangalia, kwa sababu mtu anakuuliza purpose yako ya leadership ni nini, hiyo lazima ujiulize. Kwa film purpose yangu ilikuwa moja, kuweza kufind opportunities ambao nilipata through cinematography. Nilitafuta purpose yangu kwa film ni nini, cinematography ili build mpaka nikawa producer. When it come back to the community, purpose yangu kama ilikuwa kile kidogo na kula na wao and kuna kitu nitakutafuta through wao na niweze kuipata, niweze ku make sure kuwa naweza gonga milango, fungua mlango, si wewe kufunguliwa mlango, yafaa wewe ndio ugonge milango ili uende back, cause politics ambayo iko saizi ni politics ya kujigamba, and unapata na hiyo generation ishaisha. Watu lazima wa understand kuwa kuna shift kwa politics.
Huwezi niambia mimi miaka 100, who are you? We ni binadamu, tomorrow you can die.
Yes.
Mimi miaka 20, we ni nani? Saizi kuna voice ambazo zimekuja za saizi pia wanaweza lead. Kuna unaambiwa lazima, I think hiyo msemo usema lazima ujue time ya kujiondoa we mwenyewe ndo ifeel, lakini najua tuko kwa politics ambao watu wameenda waka own, wanasema kuwa alafu career politician, they are not doing anything.
Inaitwa career politician.
Mtu ameketi mahali for so many years, hakuna improvement yoyote. Unapata, for example, constituency imezidi kuwa kama village, umeelewa?
Yeah.
Because mtu hiyo constituency poverty iko juu mpaka kuna mtu aweza mfight, not kumfight kwa ubaya, but in terms of a healthy competition politically, ana feel anaown hiyo constituency. Now we should understand ya kuwa leadership ni kitu ambayo ina transfer,
Yeah.
ina move from one place to another. Leo hii I may be a leader, tomorrow there are other leaders ambao wanakuja ambao ni wengi sana. So lazima uaccept kuwa kuna change inakuja, labda kujigamba, what should I do to my community, I create a legacy ambayo hataisahau.
So if you are to become a leader in Jomvu, assuming hiyo MP yenye watu wame create speculation, what could you do to the Jomvu people?
Saizi for example ni kuambia na reasons za kuwa vitu nitaka kufanya kwa ajili nitaka kuwin, nitakwambia kwa ajili ya kuwin, si ndio?
Yes.
Nataka leadership inaenda na solutions. Kuna vitu ambazo ziwezi leta solutions kwa community yako, but unaweza share ideas, umeelewa?
Yes.
'Cause kitu moja ambaga tunasahau, as a leader haimaanishi unaenda kusolve the 1,000 challenges ambao community ina face, but community kitu inataka ni moja, waweze kusikiza, waweze kuwasikiza zile challenges. Financially you can help or idea wise. Ndio maana leadership imetokana mali inaitwa you lead. When you lead people, 1,000 people, haimaanishi njia ukikosea you are not a leader. No, maybe umekosea ndo watu wakakwambia, "Ai, kiongozi wetu, tufuate hii."
Yes.
Kusikiza tu watu, that is part of leadership. So when you are going to the ground, usikuje kwanza na solution, nenda kwa ground, usikize opinions za ground, nini na affect.
Mm-hmm.
Now as a leader ndo unachukua hizo pointers, unaangalia nini ambazo kwa hii environment inaweza opportunity gani unaweza zichukua uweze kuchange life za watu. Because saizi mimi nitakuja niambie watu, oh, mimi nikiingia nikikuwa mheshimiwa mtakuwa kuna challenge ya maji kila mahali.
Yes.
And ukiangalia for example Jomvu kuna challenge ya maji, na hapo by the way ndo ninio channel ya maji inapitia ni Jomvu, na kuna bado challenge ya maji mpaka saizi, na hapo ndo channel ya maji inapitia.
Yes.
Una understand vitu kama hizo?
Yeah, the irony.
Na leaders wamekuwa hapo miaka na mikaka. Kajembe amekuwa, Badi amekuwa, na hatuongelei tu constituency leaders only, even the county level. So ukianza kusema kuwa sasa mimi nita solve hii na hii na hii, we ni kuweza kuangalia njia ambazo waweza ku solve hizo challenges. So mimi what I'm going to do as a leader, and this is how I've been working, labda kuanza kuweka promises za leadership, za political factor so that I may win. I'll go back to the people. I know the challenges ambazo zina affect watu wa Jomvu, but mimi ku bring solutions naenda nao watu on ground.
So it will be more of participatory leadership other than you thinking that watu wa Jomvu hivi wanataka.
I'm going to bring solutions, but nataka ni understand hizi challenges kutoka kwao, so that wakati nazisolve moja moja, sitaki kuja niwaambie nitasolve 10 ninio challenges mara moja because I want to win.
Yeah. Challenges.
No, nataka kuisolve because pia na feel imeni affect. Whatever ina affect ndugu yangu ina affect mimi. Kitu yote ambayo inashinda mtu kule Kuweza kupata ninio usaidizi maybe ya health, kumbuka kesho itani affect mimi. So vitu vingine lazima tuangalie kwa hii dunia ni kuwa wakati walala, jua kuna watu hawalali, na kama unaweza kuwasaidia watu waweze kulala, iwe mmoja ama wawili, do it the right way.
Yes.
So as of now nikianza kusema naenda kusolve hii na hii haijasolviwa, no. I'll go to the people. Najua challenges ambazo zina affect Jomvu. I'm going to lead them, but kumbuka, as a leader lazima usikize watu. Unaweza kuja hapo uweke watu tank, kumbe wasaidii.
Kumbe shida yao si tank kabisa, wana shida zao tofauti.
Si tank. Wewe umeifikiria kwa akili yako this is the solution. So sometimes waga unaambiwa tu a good leader ni yule kwanza anasikiza watu wake, then ana implement instead of kuja na ideas, mimi na feel ndio 70% itakuwa ni vitu ambayo na feel ita bring challenges, because as a leader kuna decision you have to make as a leader ambazo ni tough, but make sure 30% community pia ina participate na kusema, "Hey, ulitusikiza, twashukuru." Saa zingine unaweza endapo upatie watu vitu ambazo zina affect. Yeah.
Ukao ndo umeharibu kabisa.
Ay, umeharibu 100%.
Okay sir.
Wewe umeona ni solution, watu wanakuambia tusikize. Ndio maana unaona kwa politics watu wanakuambia ule mheshimiwa tusikize.
Tusikize.
Kusikiza sana pia ni mbaya. Kumbuka wakati place watu wako more than 100,000,
Kila mtu ana
kila mtu ni mwerevu. Ndio maana waambiwa now you lead. All the werevu wao unaichukua, unaiweka kwa kikapu, unachagua.
Gani tunaenda nayo.
Yeah.
Okay, sawa. So if you could join politics, kuna ile ukiingia unaangalia kama let's say kuna gap that the legislators maybe need to do to the art space, what would that be that you can contribute to? Kwa sababu kuna mtu anasema, "Ah, serikali for the creative sector," so what's that gap?
You know, when you talk of a gap,
Yeah, where you think that the government or the legislators can step in to sort it out.
hii inakuwa a little bit tricky cause vile vile mi husema kitu kimoja, kila siku kuna challenges zinakuja, you bring solutions. And right now ukianza kuangalia, for example, as a leader, maybe Mungu asaidie one day, sijasema, lakini maybe nikuwe member of parliament and kuna vitu waga tu unaona zimove, si kwa creative peke yake, community. Hizo ndo vitu ungetaka wewe uweze enda uimplement. Now hizo ni vitu sitaongelea sahii. Hizo ni vitu ambayo najua those are my weapons, time yangu ya kuweza kupata opportunities, or I'll share with the right people ambao najua wataweza kwenda kufightia idea zetu ambazo zinawezekana. So unapata hiyo time ya opportunity ikifika, kumbuka that's why you have a team ambao wajua hii idea yangu ya make sense ama ya make sense before niende ni table. Because kumbuka, once you are a member of parliament, wewe ni national leader. Na kumbuka idea ambayo unaenda kucreate si ya constituency yako, national. Any kitu yote ambayo utatable pale ujue ina affect nationally. So hizo ni vitu ambazo unapata wisdom lazima icome in, because siendi kurepresent sasa watu wa Jomvu.
Watu wa Jomvu peke yake.
Kitu yote ambayo nitapitisha pale ina affect Wakenya wote. Ndio maana unaona mtu anakuja na bill yake, anaitable pale, and wale members wanaisupport ama hawaisupport because wana feel it affect.
Yes sir.
Wewe ndio ni member parliament maybe wa Mvita, maybe wa Nyali, wewe ndio lead, lakini as a leader kumbuka now you are a national leader. So hizi vitu ambazo zina change sasa kuanza kujilock in a constituency level, unaanza kuangalia kitu yote ambayo ina provoke behavior zote ambazo zina happen pale zikionekana, vile we una reason as a leader, reasoning yako now it is a national reasoning, not a constituency reasoning. That's why your people, watu wako wamekuchagua uende uwa represent.
Yeah, you become their voice.
You become their voice. There are around 200,000 people wana expect
Decisions to make ziwa bound.
Decision uta make, hao pia wenyewe waweze kucelebrate kuwa tuko na mtu ambayo ana reason na path yetu.
Okay, I get you. So moral of the story, for now you are holding your cards until when time is certain.
Community, community, community. Time ishafika, lakini community.
Community first. Kwa hivyo ambitions tutulie kidogo.
Majaliwa.
Majaliwa. Mimi ukitangaza, unajua ukisema umetangaza, mimi nitakuja ground ndugu yangu.
Lazima uje, lazima uje.
Lazima. Hiyo ndo kitu yenye mimi passion kwapo.
So twasukuma sukuma tu hapa hapa kule hapa kule.
Twasukuma sukuma, wewe niambie, campaign strategist. Niko vizuri kabisa.
Thank you. I'll bring you in.
Okay, thank you so much.
Yeah, thank you.
As we continue to wrap it up. Unajua kawaida ukikusanya watu mahali kumoja kila mtu ana malalamishi yake. Ushawahi kushtakiwa labda?
Hiyo lazima, as a boss haukosi demand letters.
Yeah. Na so uliposhtakiwa umeshtakiwa nini boss?
Demand, demand huko kotini. Ah, vitu happen hizi kwa kazi zetu. Wajua kila binadamu ako na jinsi ya kusolve vitu vyake. Kuna watu wanaelewa, kuna watu wana understand, wanaelewa kwa meditation, mediate vitu. Kuna watu wa understand now, 'cause kumbuka ukilead watu more than 100 people, hapo kuna suppliers, kuna employees,
Yeah. Cast crew.
kuna cash na kila mtu ambao ni part of employees. Challenges zinatokezea tu and you just have to accept. Saa zingine hata hujui, unashangaa tu email demand, hii ni ya nini?
You have been served.
You have been served. Na sheria lazima, si unajua ndio maana law tuko na nini hiyo, tuko na court ya kuweza kutu help kusolve problem.
Yeah.
Court, purpose ya court ni kusolve two problems, vitu ambazo maybe watu wajielewana ama wewe umekosea mtu. So si kufungwa, ni kusolve problems in the right way na kila mtu apate haki yake. So hizo
So ulikuwa umeshtakiwa nini boss wangu?
mambo vitu ndogo ndogo tu,
Crew labda customer crew akasema umemdhulumu ama
hizo ziko nyingi hizo, hata usijali.
Net worth yako ni ngapi boss wangu?
Eh?
What's your net worth?
Sina kitu bwana, mimi ni hustler bwana. Mbona unataka kunifunga?
Ah, wapi? Equipment full set.
Net worth yangu kishasema hapa Daudi anguka na twamdai.
Yeah.
You know watu wengi aga understand mtu akisema net worth yake yamaanisha inaweza kuwa mtu ana pesa hapo kwa account, but vitu tu ana own, assets and everything.
Yeah. Assets.
Kitu yote tu ambao wajua iko na expenditure. So utasema net worth yako hapa bwana, mtanifunga bure bwana.
Roughly, roughly, roughly.
Sijui yani as of now.
Assuming you're a member of parliament, so I'm the speaker, or Honorable Daudi Anguka, please tell us your net worth.
I don't know, I don't know. Maybe 50 million, maybe 100, I don't know, I don't know.
You know, okay, thereabouts.
But labda kulingana na vitu ambazo ninazo, maybe nikiziweka pamoja. Yeah.
Okay, so you can give your advice kwa wale upcoming filmmakers ama upcoming creatives, the advice that you can give them.
If you have an idea, shoot it. Kamera ziko kila mahali, paka phone. Any idea, shoot your idea. Make sure your idea umeisukuma kila mahali. Hiyo ndo, that's your first company and that's your first investment and that's your first millions, your idea. I remember one day kwa nimeketi niko church na pastor kwa amehubiri, kampuni yako ya kwanza ni idea yako. Kama udhani huna pesa, pesa ni idea. Na hiyo time nilikuwa na idea Pete, na Pete ili create millions. I don't, ili create millions kwa watu tofauti, actors, producers, everyone. So your idea is your company, and make sure umeiweka idea yako hapo nje watu waione.
Okay, so if you have an idea, shoot it.
Shoot it.
Moral of the story.
Haina, hakuna story nzuri, hakuna story kali. Usingoje kushoot kama Daudi Anguka. No, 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 no. Imagine I've seen three camera. Mi kuna time yangu kwa sioni kamera hata moja. Yani I'm like, Mwakasi bwana, si mko vizuri?
Unaanzia wapi boss? Ah.
Anza kushoot hapa hapa, anza kushoot movie hapa ndani.
Waweza shoot, eh.
You have a set and everything here and I'm like, hey.
Sawa.
Kitambo mingi wakiona hii Canon. Ai ai ai, hawa watu ni marafiki zangu sana.
Kichwa inataka kuruka.
Mpaka nije ndio hizi kamera zikashoot nje. Mimi nilikuwa ni mgonjwa wa kamera, so nikiona hivi nasema okay. Saizi mko vizuri, Mwakasi yafanya podcast na Canon cameras tatu zote, lighting.
Kabisa. Kama kamera tatu.
Yani wewe hapa you have a full set, you can shoot.
Your project.
Yes, sir.
Yeah.
Okay, thank you so much. Maybe as a last question, which is a follow-up to your statement, you talked about Pete making millions. Milioni ngapi boss kwa project moja ukaingiza?
Siwezi jua.
Roughly, an estimate.
Sijui, sijui, sijui.
Ama pengine the much amount of money.
Wataka tu wanitafute bwana. Eh?
Ah, ni motivation.
Unajua tuna madeni pia hapa nje. So wakati tukiongelea hizi milioni lazima uangalie kwanza. Hizo vitu zilipita 5 years ago. Yeah.
Ah, it's okay. Mi na appreciate sana kwa kuja.
Thank you, bro.
Thank you for making time.
Welcome.
I appreciate at least tumeweza kuzungumza kadhaa, members wakapata kuelewa who is Daudi Anguka.
Hope umepata kitu.
Yeah, nimepata. So let me call it a wrap.
Thank you very much, bro.
Ah, okay, sir.
Nashukuru kwa kuinvite. Najua imekuwa planning and planning and planning.
Yeah, but finally.
Ilikuwa sitaki kuja kufanya interview, but Mwakasi vile amenika kwa simu.
Ikabidi tu.
Ibidi nije tu.
Ah, okay, sawa. Acha ni wrap up.
Thank you, bro. Okay.
Okay, sawa. Mine is first of all to appreciate you.
Okay.
Okay, and also thank you to our dear viewers, subscribers, members of the great Mwaikwasi Mic. This has been an awesome session with Daudi Anguka, the man, the legend himself. Thank you for joining us. In case you're yet to subscribe, subscribe, subscribe. Till next time, asanteni sana.